Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa niwaambie kwa nini nimefika hatua kusema haya maneno. Na ninasema kwa sababu nimeanza kuiona hatari yake. Na hapa nakuwa muwazi. Mtanisamee tu, nitakuwa muwazi kupitiliza. Mamunila alikuwa ana mtoto wake wa kiume, alikuwa anakuja anasoma si wapi, anarudi, anaenda anasoma, anarudi. Baadaye nikawa namuona kila siku hapo. Nikawa najiuliza, mbona mtoto haendi shule? Nikawa nahisi labda kwa sababu amekosa ada, amekosa madaftari. Lakini nikawa najiuliza swali la pili, mbona akiwa amekosa mtoto wake gharama zozote ananifuata mimi? Na yeye yupo huko sana anajua. Ananifuata yeye mwenyewe, anapiga simu, anatuma message, na mwanae mwenyewe kwa anakuja. Na nimelipa gharama sio mara moja. Basi baada ya hapo mimi nikaendelea kuacha. Hasa katikati hapa ikatokea mtoto wake aenda shuleni hajarudi. Sijui kama sijakosea. Siku ya kwanza hajarudi, hajasema. Siku ya pili hajarudi, hajasema. Ya tatu akanitafuta, baba, mtoto simuoni, tumemtafuta hatujampata mpaka saizi. Nikaanza kumlaumu, kwa nini hujasema tangu siku ya kwanza? Mtoto mwenyewe ni wa kiume, yuko form 1. Tumeenda na polisi, tumeenda wapi, tumefuatilia, hatujamuona. Basi mimi ikabidi nianze kuliombea hilo jambo. Nikaendelea kuliombea, tumeombea siku hiyo, si jioni yake hiyo au kesho yake, nimesahau, lakini kati ya siku hiyo au kesho yake akapatikana mtoto Buguruni. Kuna mtu asikia akampata akamrudisha hapa. Alipomrudisha hapa wakampeleka, wakawa wanamuhoji nini, anasema niliondoka nyumbani, sijui nikaenda kwa rafiki zangu, sijui akawa aongee ukweli. Kwa hiyo wakampeleka polisi. Walipompeleka polisi, polisi kumhoji akasema wanafunzi wenzangu waliniteka. Kwa nini walikuteka? Waliniteka kwa sababu mimi ni kiongozi pale shuleni, nikawa si nawaandika majina, kwa wakaamua kunikamata. Walipokukamata akakupeleka wapi? Wamepanga chumba si maeneo gani huko karibu na Mushiba huko. Wamepanga wakanipeleka pale. Wako wangapi? Wako wanne. Ikawaje? Wakaanza kunilala. Ukumbuke yule ni mtoto wa kiume. Wanafunzi wenzie, mtoto wa form 1, wanafunzi wa form 3 wanne wanamkamata kijana wa kiume mwenzao, wanaanza kulala naye. Na kilichoniuma zaidi ni kwamba sio ule wakati ambao ananiambia mama yake, wakati ambao mimi namhoji moja kwa moja, akaniambia walikuwa wanapokezana, anaanza huyu anafuata huyu anafuata huyu, na wakamwacha humo ndani, wanaenda shuleni, wanarudi tena, wanamkuta tena jioni. Watoto wa kiume shuleni. Jambo la kwanza. La pili akasema sikuwa peke yangu, na mwanafunzi mwenzangu mwingine na watoto wa darasa la pili wawili. Hebu jiulize, haya mambo yangefanywa na watu wazima tungesema labda kuna jambo wanalo nyuma ya pazia, wanataka labda hela za uchawi, labda wanafanya ushirikina. Yaani ni jambo ambalo kibinadamu halieleweki, lakini anayefanya haya ni mwanafunzi mwenzie wanne. Lakini pale wakawa wanaendelea kuja, nasikia wanafunzi mbalimbali zaidi ya wanafunzi 10 na ambao wanaelewa kinachoendelea na nao wanakubaliana tu. Nasikia watoto wawili wa darasa la pili nao wakawakamata wakawafanyia hivyo hivyo.
Baadaye mmoja wa wanafunzi ambao alikwenda pale alipomkuta akamwambia, wewe si nini, hebu toroka. Kwa akamfungulia ndo akakimbia. Akaogopa kurudi kwao kwa sababu anamjua mama yake mwenyewe asikiagi. Akimwambia anaanza kumpiga moja kwa moja. Anasema ndo maana nikaamua kutokwenda nyumbani. Nikakimbia kwa sababu najua mama nikisema nimwambie na siku mbili zote sijaonekana nyumbani, ataisha kunipiga tu, hata nisikiliza. Kwa maelezo yake. Nilikuwa naongea naye nikiwa na Marechela ofisini hapo. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza moyo mpaka leo naona nimekuja kusema hadharani hapa, kwa nini sijasema muda wote, ni kwamba kabidi wamchukue mtoto kumpeleka hospitali. Kwenda kumwangalia hospitalini, vipimo vinasema kweli hicho kitu kimetokea. Polisi wakakamata wale watoto wakaenda wakawekwa ndani, kesho yake wakaachiwa, faida ilionekani. Kwa sababu kibaya kuliko vyote ambacho kinaniuma, mtoto sasa hivi hataki kutulia. Leo yuko huku, kesho yuko kule. Tayari roho imeshamuingia. Lakini sio imemuingia kwa hiari yake. Kwa hiyo wewe unayejifanya unajua kulea, huyu hapa hajafundishwa hayo, kaingizwa. Na lingekuwa jambo labda la miezi 6 nyuma mngesema kwa nini nimesema leo? Halijamaliza hata mwezi. Sasa kicho kinaniumiza moyo, Mungu ananikumbusha, nilikwambia nini? Nilikwambia nini? Nilikwambia nini na wewe unafanya nini? Sasa kilichonitisha zaidi ya vyote, yale maono yalinirudia tena jana. Yakanirudia lakini kwa sura tofauti. Na Bwana akaniambia, haujajali kwa sababu sio mwanao. Unataka uyaone kwa mtoto wako na ndipo uonyeshe kujali. Maana unaniuliza nifanye nini? Ndio maana nimechukua maamuzi ya kusema leo tena kwenye birthday yangu, siku ambayo natakiwa nifurahi, siku ambayo natakiwa nionyeshe upendo na kucheka na watu, nimeamua niseme hili. Ni jambo ambalo linaumiza moyo. Alafu kuna wazazi wako duniani huko hatuungani, sio kwa hukumu wanaofanya, kuihukumu hilo. Kwa sababu ikimwingia mwanao utamuonea huruma kwa sababu ni mwanao, lakini ataendelea kuharibu na watoto wengine. Na lengo langu mimi kusema sio kutaka watoto wale wafungwe. Lengo langu ni kusema kanisa mnafanya nini? Lengo langu ni kusema wazazi huko mtaani mnafanya nini? Unataka na wewe akukute ndio useme? Kwa sababu kesi hizi mitandaoni zimejaa. Ukiwapeleka watoto shule za bweni ambazo na wala huko huko wanafanyiwa hayo mambo na walimu. Ndio maana nikawa sina amani jana siku nzima. Sina amani kabisa. Najaribu kuitafuta amani inakataa. Moyo unagoma kuwa na amani. Mungu ananiuliza swali, ananiuliza maswali, ananiuliza maswali. Roho inazidi kufanya kazi na lalua vijana, imeanzia huko, inaendelea kuja kwa nguvu na kwa kasi. Imejificha kwa njia ya mitandao, imejificha kwa njia mbalimbali za utandawazi, inawala vijana na ujui. Unataka mpaka mwanao yamkute ndio utumie hasira zako za mwisho. Mimi nimewaona kuna watumishi wengi ambao Mungu alipoona wameshindwa kuonea huruma watu wanaowaongoza, akawaruhusu yawapate ili wafanye kwa hasira ya kuwakuta wao wenyewe. Ukisoma Biblia kwa habari ya Musa, ya Samson, sio Musa. Biblia inasema Samson alikuwepo siku zote na Mungu alimleta duniani kwa ajili ya kuwakomboa ndugu zake, lakini hakuwahi kusimama kuwasaidia. Lakini siku alipompata mwanamke wa nchi ile, alafu njiani pana simba anazuia, Samson akapigana na simba kama anapigana na mwanakondoo, lakini sio kwa sababu anawaokoa ndugu zake, bali kwa sababu yamemkuta. Maandiko yanasema yule mwanamke ambaye alimpenda Samson wakamfitini, wakamchukua. Lakini haya mambo yanafanyika kila siku. Samson hana muda. Wakati Mungu alimuumba kuwa Mnadhiri atakayewatetea watu wake, lakini akiona shida kwa watu wake atetei, anasubiri amkute ndo asimame kupambana. Biblia inasema alipoona wamemchukulia mwanamke anayempenda, akasema sasa nitawaonyesha Wafilisti hawa. Lakini hasira hii haitokani na moyo wa kuwapenda watu wake. Hasira hii inatokana na moyo wa kujeruhiwa. Swali langu ni kwamba wazazi wa leo tunataka watoto wetu wakiharibika ndio tutoke kwenye mitandao tuanze kuongea. Tunataka wakifanyiwa watoto wetu ndio tuanze kupiga kelele kwa serikali na kwa watu mbalimbali. Hebu angalia leo nchi inapambana kuambia serikali tunataka barabara, tunataka sijui nini. Nimegundua kwamba kuna sehemu tunasahau pia. Maadili nayo yanabidi yazingatiwe. Sio tu barabara. Unamjengea nani kama unaowajengea watakufa? Unamjengea nani kama unaowajengea wataharibika? Unamjengea nani? Hizo barabara unajenga kwa ajili ya nani? Huo umeme kwa ajili ya nani? Kama unakumbuka tu jambo moja, nataka maendeleo ya nje, wakati ndani watu wanazidi kupotea. Unamjengea nani? Ndio maana nimeamua kusema sitaki mpaka yanikute mimi ndio niulize sijui nifanye nini. Maana mimi nimeongea ukweli kwa kila mmoja aliye karibu na mimi, nikasema sijui. Nikampiga simu baba yangu nikasema imetokea hivi, sijui ingenikuta mimi ningefanyeje. Na usikie moyo unawaka moto, lakini sichukui maamuzi yoyote. Kwa nini? Kwa sababu sio mwanangu, mtoto wa mshirika. Lakini haya mambo makanisa hayo humo kanisani yamejaa kesi hizo. Wachungaji wanaenda kuhubiri tu injili, acheni uongo, acheni hiki. Hizo kesi zimejaa polisi na mitaani. Watu wameendelea kuna nini? Kuna umoja gani unafanyika? Huu ujinga ukienda kuangalia mtandaoni saa hizi, jana nilikuwa na peruzi kwenye mtandao nikaumia kwa sababu nilikuwa sifuatilii jambo. Jana naangalia mtandao nashangaa, naona kuna kikundi kimeanzishwa kinaitwa sijui LGT sijui nini, ambacho kinatetea haki za mashoga duniani. Kinafanya kazi mpaka Kenya, mpaka Tanzania, kiko kwa siri kinaenda kufanya kazi. Kilichoniuma kuliko vyote ni kwamba majuzi hapa akatokea waziri mmoja wa zamani akaamua kuongelea, anaitwa Mwakyembe. Alipojaribu kuliongea hilo, hata sura yake mtandaoni uioni. Akaanza kushambuliwa na makampuni yanayosaidia hicho kitu. Akaanza kushambuliwa mpaka na viongozi wa serikali. Lakini wanafanya yote haya ili wapate hela ya kula tu. Yaani wewe umehongwa hela uharibu kizazi cha watu. Kwa sababu wanaotetea haya hata wao hawayataki. Lakini kwa sababu wameahidiwa hela au wanalipwa hela, anaamua kusimamia hela kuliko kizazi cha ndugu zake. Kwanza, wanaume hawana nguvu za kiume. Cha pili, wanazaliwa wachache. Cha tatu tena, wanafuatwa na ushoga. Cha nne, wanawake wanafunga vizazi. Tunaenda wapi? Manake mwisho wa siku, miaka 20 ijayo, tutakuwa na vizazi vibovu havijawahi kutokea. Wakati mnasubiria nyinyi hukumu ya siku ya mwisho, Mungu auwe dunia, kumbe tutajua wenyewe. Katika jambo ambalo nataka niliongea la kwanza, ndio maana sijawaelezea wale wanyama wengine wanne kwanza. Nimemuelezea mnyama huyu wa kwanza ambaye Mungu amenionyesha nimseme, roho ya ushoga. Inabidi kanisa lisimame. Wakati tunapambana kuonya mambo mbalimbali kwenye jamii, tuelewe. Labda niwaambie kitu ambacho Mungu alisema na mimi pale, ambacho mwanzo nilikwambia nitakwambia, lakini sasa naona nitakuwa nimeongea kwa muda mrefu, labda niongee kwa udogo. Unajua Mungu aliniambia nini? Mungu akaniambia kauli hii, akasema matendo ni matunda. Akaniambia matendo ni matunda. Matendo ndiyo yanayozaa matunda. Ndio maana imani bila matendo imekufa. Yaani Mungu alichokifanya, chochote ili kizaliwe lazima kuna kitu kifanyike. Sio Kisemwe tu, kifanyike. Ili kitu fulani kizaliwe, kuna kitu fulani lazima kifanyike. Kwa hiyo kama mnaona tuliishi kwa amani, kuna mambo yalifanyika ili tuwe na amani. Kama unaona tuliishi kwa raha, tuliishi kwa kupata chakula, kwa kupata kila kitu, kuna mambo yalifanyika yakasababisha tupate chakula, tuishi kwa raha. Lakini swali langu ni hili, yanayofanyika haya yanataka kuleta nini? Maana ili kitu fulani kitokee, lazima kuna kitu kifanyike. Jiulize, hizi roho za ushoga zinapoongezeka nguvu duniani, zinataka kuzaa dunia gani? Na Mungu aliweka historia hii tujifunze. Ukitaka kujua chanzo cha elimu ni historia. Historia ndio imeunda elimu zote duniani. Watu waliangalia mambo yaliyojirudia wakayaweka mashule ili watu wengine wajifunze, wasije wakakosea ambako wengine walikosea. Ndio elimu ilipotokea. Kwa hiyo kama historia ya Biblia inasema mambo haya yalipotokea ilitokea adhabu kali, basi tujue, tusiache kusema tu jamani tuomba toba na rehema, tufike viwango sio toba na rehema, tubadilishe mioyo ya watoto wetu, nao wajue cha kufanya wanapokuwa shuleni, wawe mashujaa, wasiishie tu kukaa pembeni. Wao wanajua cha kujibu, cha kusema, cha kutenda. Mjenge mwanao katika ufalme, awe shujaa anayesoma. Yaani mtoto yuko darasa la 6 lakini ana roho ngumu kama mtu mzima. Na dunia imeshaharibika. Kama wanaweza kumfanya kijana wa form 3 abaki, manake na wewe unaweza kumfanya kijana wa form 1 awe imara kuliko vibaka. Usiishie kumwambia tu Mungu unafanya nini? Unachokifanya ndio kinachozaa matokeo. Wana wa dunia hii wanafanya mengi ili kutimiza waliokusudia. Na wewe simama kwenye nafasi yako ufanye yanayokupasa kutimiza majukumu ambayo Mungu amekupatia kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya mustakabali wa kizazi chako. Bwana asifiwe sana. Mungu aliniambia matendo ni matunda, yanayofanywa ndiyo yanayozaa. Kwa hiyo kuna kitu kinazaliwa kwa haya yanayotendeka. Lakini pakiwepo wenye haki hata watano, Mungu ataiponya nchi kupitia wenye haki watano. Wataleta uamsho wa kuokoa vizazi na vizazi. Bwana asifiwe sana. Yaani kweli kama utashindwa kusimama kuokoa mtoto uliyemzaa au mtoto utakayemzaa, utaweza kuokoa dunia? Hii ndio chanzo cha watu kuwa waongo kwenye kazi ya Mungu. Kwa sababu kama wanashindwa kuwa na moyo wa kusimama kuokoa wanaowapenda, wanaweza kuwa na moyo wa kwenda kuokoa watu baki barabarani. Mzazi anaambiwa mtoto wako ataharibika, simama kwenye nafasi yako, anasema Alafu kesho anasema mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni mchungaji. Unaweza kuwa na moyo wa kutamani kuwasaidia watu wakati hata uzao wako wenyewe hujauonea huruma. Najiuliza, hao wanaosupport hii movement kwa sababu ya fedha, hela, hela inaondoa utu. Utakula nini baada ya kupata hizo hela wakati umeharibu vizazi vya watu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, ikiwa wanawake wanafundishwa kutafuta haki zao na wanaume wanafundishwa kuwa mashoga, inakuja dunia gani? Mwanamke anaharibiwa, mwanaume anaharibiwa, inakuja dunia gani? Sijui kama unanielewa. Mpaka nimeongea haya siku ya birthday yangu, maana yake yamenigusa sana ndani yangu. Sitamani kusikia habari hii tena kwenye nyumba hii katika jina la Yesu. Sitamani kusikia mtoto wa mwingine tena, baba na mimi huku. Mkawahoji watoto wenu wanaosoma shule. Sije ukawa una amani, kumbe dogo alishaharibika. Na kwa sababu wanapata msaada, akifika umri fulani wanamwambia njoo huku, tutakulisha, tutakuvisha, ataondoka. Mimi naamini Shetani hana nguvu kuliko sisi. Hana nguvu. Hana nguvu.